Hallelujah. Oh, hallelujah.
Haleluya,
Hallelujah.
Haleluya Bwana, haleluya
Imba hallelujah. Hebu tusimame wote tuimbe wimbo huu, wimbo wa malaika. Oh, hallelujah. Biblia inasema tutaimba wimbo wa mwana kondoo, wimbo wa malaika, wimbo wa lugha zote. Hallelujah. Hallelujah. Imba hallelujah.
Baba. Haleluya Bwana, haleluya.
Yesu nakupenda, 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 nakupenda Yesu, nakupenda, mimi nakuabudu, Yesu nakuabudu, mimi nakuabudu Yesu, oh nakuabudu, naimba hallelujah. Imba hallelujah. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru tena. Asante kwa ajili ya kila mtoto wako ambaye amefika nyumbani mwako mahali hapa. Mtumishi wako, mjakazi wako, ninajiweka mikononi mwako kama mtumishi na mtendaji katika kanisa hili. Ninaomba Bwana ukanipake mafuta maalum ninapolileta neno lako. Ee Mungu, nitumie siku ya leo kama ambavyo hautanitumia tena. Ninambariki kila atakayesikia, na Bwana, fundisho hili na masomo haya na mahubiri haya yakafanyike kitu cha kutuendesha katika nyakati zetu za maisha. Katika jina la Yesu ninakuomba, utakapokuwa unaligusa kanisa lako, usinipite na mimi Bwana. Ninakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Amen. Ni mahali pa kuburudishwa. Hata kama wiki nzima ulikutana na mambo magumu ukalia, hapa tukilia huwa hatulii uchungu, tunalia furaha ya Roho Mtakatifu kwa sababu anakuwa ametugusa sana. Ninampenda sana Mungu Roho Mtakatifu. Mimi hunena wakati wote, nikiwa naendesha, nikiwa napika, nafanya, akinishukia tunanena kwa lugha, kwa sababu Biblia inasema yeye hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamka, alafu anatuombea yale mambo ambayo hata sisi hatuyajui. Kwa hiyo mara nyingi ukinena kwa lugha unaombea kitu fulani ambacho wewe kwa akili zako hujui, lakini nafsini unaugua. Nafsini unagundua hiki kitu unachokiombea sio cha kawaida, lakini hujui ni nini. Kwa hiyo anakuepusha na ajali, anakuepusha na hasara, anakuepusha na mambo mabaya, na anakuandaa kwa ajili ya umilele. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kunena kwa lugha saa yoyote, ukiwa kazini, kama wewe ni msusi, unamsuka mtu, nena kwa lugha taratibu taratibu tu, kama watu wengine unaona usiwasumbue, lakini zoea sana lugha ya mbinguni, itakutoa mahali. Na wewe ambaye bado hujaweza, wiki hii tumekuwa na semina nzuri sana.
Kutuma ujumbe kwa kuchelewa kidogo, lakini nilitazamia sana ule ujumbe kwa wale uliowafikia, mtajitahidi kufika. Labda nitoe tangazo kwamba leo jioni yule mtumishi wa Mungu ibada ya tatu atakuwepo, kwa sababu tulitamani sana hata kama mngeweza ibada ya kwanza mkarudi na hapa, lakini sasa mambo yanakuwa lazima kila mahali paende sawa sawa. Kwa hiyo naomba nikutangazie, ukiwa una shilingi, nauli ni 100,000 hiyo, ukiwa na hela yako kidogo, mama anatikisha kichwa pale nyuma kwa sababu amekuwepo, ameshiriki, amebarikiwa sana. Mtumishi yule ametubariki sana sana sana. Kwa hiyo mara ya kwanza kuna siku alikuwa anafundisha, kwa sababu alikuwa anafundisha andiko kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume 1:8 kumhusu Roho Mtakatifu. Akasema, kwa nini wewe usijazwe na Roho Mtakatifu? Anaongea tofauti, sio kama mimi. Lakini alituuliza akasema, wewe hujai Roho Mtakatifu, wewe ni shetani. Wewe ni shetani, usijae Roho Mtakatifu. Shetani tu na mashetani na mapepo ndio hayawezi kujaa Roho Mtakatifu. Lakini kama wewe ni mwanadamu, una akili timamu, umetulia na umeamua kumpenda Yesu, usiogope. Shida haiko kwa Roho Mtakatifu, iko kwako kuweza kuamini na kuufungua moyo. Kwa hiyo niseme kwa kifupi, sisi sote tunaweza kujaa Roho Mtakatifu. Na mimi kama mchungaji wa Kipentekoste ningependa sana kusimamia kanisa la watu waliojaa Roho Mtakatifu. Ningependa kuongoza kanisa hili na viongozi waliojaa Roho Mtakatifu. Ningependa idara ya watoto iliyojaa Roho Mtakatifu. Ningependa WWK vijana, kwa sababu kanisa la Kipentekoste ambalo halijajaa nguvu za Roho Mtakatifu halina tofauti na dini. Kitu kinachotutofautisha sisi na makanisa mengine ambayo ni dini ni Roho Mtakatifu. Na ndio maana unaweza ukashangaa, mimi mchungaji nasimama badala ya kuhubiri naimba. Lakini kule kwenye dini zetu tunapata kitu kinaitwa liturgia, liturgy. Kwa hiyo lazima utembee namna fulani na ufanye namna fulani, design fulani, yaani hakuna namna kule Roho Mtakatifu anapewa nafasi. Kwa hiyo sisi tunaweza tukaja hapa, tukakuja kanisani Jumapili tukaomba tu, tukatabiri tu, ikaisha. Maana sisi tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Mume wangu ananichekesha sana akifundisha hili somo, anasema, kwani kama mama wewe nyumbani kwako usiku umeamka watoto tumbo zimevuruga wanaharisha, utawapa supu yenye mafuta mengi sana? Si utaharisha zaidi? Kwa hiyo sio utabadilisha chakula, utatengeneza chakula kigumu kinachoshika tumbo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yuko hivyo. Yeye ni mtunzaji wa maisha yetu. Kwa hiyo akiangalia maisha yetu leo yanahitaji ugali, anatupa ugali. Anawaza leo ni makande, anatupa makande. Siku nyingine mtori, anatupa mtori. Kwa hiyo ninaomba kanisa niwatie moyo, jaa Roho Mtakatifu. Na mara nyingi utaniona watu wakianza kunena kwa lugha na wawekeaga mic. Ukinena kwa lugha ukajisikia, inakusaidia sana. Kwa hiyo nena kwa lugha kwa sauti mpaka usikie. Kuna watu wananena hivi. Sasa kama wewe mwenyewe usikii, unataka Mungu akutoboe huko ndani aingie kwa kofi hivyo kwa nini? Unamtesa Mungu wa watu bure. Si unene tu kwa sauti, nena kwa lugha katika jina la Yesu, nena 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 kabisa mpaka ule masikio yako yasikie, yakikurudia moyoni yanakutia moyo wewe mwenyewe, alafu unaendelea kunena kwa lugha, unaendelea unaendelea, unapokea kile kitu kilicho cha kwako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ninawapenda wote sana sana sana. Nilikuwa nimeandika notes zangu hapa kidogo, nikasema nataka niwashukuru sana. Niwashukuru wote kabisa, na ninashukuru kila kundi kwa sababu unajua, kwa mfano mimi nimechelewa, nimekuja kanisani labda nimeondoka kule saa 3 kama na robo na dakika 13 hivi ndio nimeshika gari naendesha. Sasa saa 3 wakati huku kanisa lilianza saa 2, si unaona nilishachelewa. Kwa hiyo kuna watu walishakuja hapa wameomba, kuna walikuja hapa wakarudisha maua wakaweka maji, kuna watu wamesafisha, wamefuta viti, wamedeki kanisa la Mungu liko vizuri, watu wa muziki, watu wa media. Yaani hapa nimeandika watu kwaya, sijui kwaya iko kwa ajili ya sadaka eh? Sawa, kwaya wamefanya mazoezi, worship team. Sisi hapa hatuhitaji praise team. Okay, sisi hatuhitaji Makundi haya ya praise team, kwa sababu sisi tunaamini ya kwamba sisi ni watu wa ibada, tumeumbwa na Mungu ili tumwabudu. Kwa hiyo sisi ni worshipers, sisi ni watu wa ibada. Kwa hiyo tunaitwa worship team, makundi ya vijana, media team, wanawake, darasa la watoto, walimu wanajitoa kupita kiasi. Mungu awabariki sana. Na wewe ambaye umekuja kanisani tu, umeamua kwamba mimi nakwenda kanisani, ninawashukuru sana. Mungu awabariki. Ninachofanya leo, ninakwenda kufanya summary ya semina. Nakwenda kufundisha masomo haya ambayo katibu wetu mkuu ametufundisha. Bahati nzuri jana alifundisha somo ambalo mimi nilikuwa nimepewa hilo andiko, maandiko ya Matendo 16 kwa habari ya mwanamke Lydia, nikayafundisha kule Loitoktok Kenya kwa wiki nzima. Kwa alipokuwa anafundisha jana, aliubariki sana moyo wangu, kwa sababu yalikuwa ni marudio ya mambo mengi ambayo Mungu amesema na moyo wangu kwa muda mrefu. Kwa mimi leo nitakuwa ninafanya summary ya semina. Kwa hiyo nitagusa hapa, nitasema hiki, nitasema hiki, lakini najua finally Mungu Roho Mtakatifu atanipa kurudi na kufundisha somo la leo ambalo ndilo ambalo amenifundisha asubuhi kabla sijaja hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni mchungaji wa ajabu sana. Sema mchungaji wetu ni wa ajabu sana. Sema basi mchungaji wetu ni wa ajabu sana. Mimi sinaga kiburi wala sinaga wivu. Hiyo kitu Mungu amenisaidia sana. Sio ni shida kukuambia mimi naenda kukufundisha somo nililofundishwa. Umeelewa? Kwa sababu kuna watumishi wengine wanaonaga shida kusema nimekopi somo la mchungaji fulani nikalileta. Mimi sio Mungu. Mimi ni mwanadamu. Nimebarikiwa na mimi natamani na nyinyi mpate vionjo kidogo. Sawa eh? Kwa hiyo tunasoma kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari ule wa 8. Hili ni andiko kubwa ambalo amelitumia mtumishi wa Mungu wiki nzima hii, na somo, kichwa cha somo ni utume wa kanisa sawasawa na Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 8. Utume wa kanisa sawa, utume wa kanisa sawasawa na Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 8. Mlango wa kwanza mstari wa 8 kitabu cha Matendo, nitasoma katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema, lakini mtapokea nguvu. Tuseme wote, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Akawa amegawa fundisho hili katika maeneo matatu. Jambo la kwanza, kuwa shahidi, neno nguvu, na jambo la tatu ule ujumuisho wa na. Anasema mtakuwa mashahidi yangu katika Uyahudi na Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwa hiyo amefundisha mambo mengi na akawa amefundisha kuhusu mgawanyiko wa kanisa, aina za kanisa ambalo zinapatikana, type, aina ya kanisa inayopatikana katika kitabu cha Matendo ya Mitume, kwamba sisi tunatakiwa tunahitaji kuwa kama kanisa la Matendo ya Mitume. Alitufundisha akasema hivi, wakati ule kanisa lilipoanza, mtu alikuwa akitenda dhambi, anafanyaje? Wale waliokuwepo, anafanya nini? Anakufa. Siku za leo mtu anapambana na dhambi yake, anaificha mpaka inamfichua, lakini enzi ile ilikuwa hata huna nafasi ya kuficha dhambi. Si mnakumbuka katika mlango wa 5 Anania na Safira, kwamba wao waliuza shamba, shamba si lilikuwa la kwao. Kuna mtu aliwaambia wauze?
Lakini kwa sababu watu walikuwa wanakusanya matoleo, wanaleta matoleo miguuni pa mitume, alafu kila mtu anagawiwa chakula. Wao sisi tutauza shamba. Wakauza shamba, lakini walikuwa wameahidi moyoni, wakasema hivi, hela yote ya hii shamba itakayotoka tunampa nani? Tunampa Bwana. Sasa waliposhika ile hela mkononi, iliwezekana tena? Unajua ile wanasema hela na shetani. Sasa hivi kabla hawajauza shamba, walisema shamba yote tukiuza hela tunampa nani? Bwana. Hela imekuja, noti nyekundu zimefika mkononi, vibunda viwili. Wakasema hii tugawe mama, tugawe kidogo. Biblia inasema wakamdanganya, wakamnenea uongo Roho Mtakatifu. Sasa bahati mbaya sana, yule baba na yule mama sio kama walikuwa na maelewano katika ndoa, wala hawakuja pamoja kanisani. Kila mtu akaja kwa masaa yake. Baba anaingia, anaulizwa swali, akasema uongo, akafa. Hilo sio somo langu, nalipitia tu haraka haraka. Mama akaingia, akaulizwa naye akasema uongo, swali patana. Biblia inasema mmepatana kumdanganya Roho Mtakatifu, alikuwa wamepatana nyumbani. Mama naye akafanya nini? Akaambia miguu ile ile iliyomtoa baba na wewe inakutoa. Kwamba Roho Mtakatifu alipokuwa analianzisha kanisa alitufundisha msingi huu ya kwamba utakatifu na ukweli katika maisha ni jambo la thamani kubwa. Kumbukeni kanisa, nisikilizeni vizuri. Wakati ule Mungu anamwambia Musa, Adamu wa kwanza, akamwambia ashike maisha ya utakatifu katika ile bustani. Akamwambia matunda yote ya mti ya bustani unaweza kula, lakini tunda la katikati usiguse wala usile, usionje. Alimwambia kwa sababu siku kila lini itatokea utakufa hakika. Kwa hiyo yule mama alipokula akampa yule baba, alafu akajiona wamesimama, walifikiri hawajafa. Nisikilize vizuri. Maisha yako endapo hayatakuwa maisha matakatifu sawa sawa na Mungu anavyosema katika neno lako, utakuwa umekufa unatembea. Kwa hiyo utakuwa unaishi maisha ambayo ni ufu, japokuwa unajiona uko sawa, kwa sababu ufu ulio mbaya zaidi ni ufu wa kiroho, ufu wa milele, kwamba utakuwa umetengwa na Mungu milele. Kwa hiyo wale watu walikufa, wao walikufa physically. Sawa, sisi hatufi physically, lakini unakuwa umeharibu mahusiano yako na Mungu milele. Anasema mtapokea nguvu. Sasa alipoyagawa makanisa, nitataja mengi, lakini mimi nataka kusimamisha fundisho langu katika mlango ule wa 16 kwa kanisa la Filipi. Aina ya makanisa, akisema kuna kanisa lililoko kwenye upinzani mkubwa wa kisiasa na dini. Hili lilikuwa kanisa la Yerusalemu. Sitasema sana. Kanisa lingine lilikuwa ni kanisa ambalo liko katika mazingira ya ugeni. Kanisa la Antiokia ni lile kanisa ambalo lilianzishwa baada ya huyu Stefano kupigwa na kuuawa, alafu mateso yakawapiga wale wanafunzi wa Yesu, ikabidi watawanyike. Kwa walipokimbia, kanisa la Antiokia likazaliwa kwa sababu ya mateso ambayo kanisa yalipitia. Lakini kuna kanisa linaloitwa la Waefeso ambalo hili lilikuwa katika giza nene na ushetani na upagani mkubwa. Hayo yote tunayapitia sisi. Tuna wachawi katikati yetu. Ukijaribu kuangalia kanisa la Yerusalemu lilikuwa katika upinzani mkubwa wa kisiasa na kidini. Sisi hatuna upinzani, si upo? Kisiasa na dini, dini zimetuzunguka hapa. Hata tu wewe leo ukiokoka unatengwa na makundi hata ya jamii. Kuna zile fellowship wanaziita vigango vile, unatengwa, wanasema ukifa hatukuziki. Mimi naulizaga watu hivi, nyie mnafikiriaga sisi hatuziki? Sisi hatuziki, maana sisi huwa tunakula watu nyama nini? Eti walokole jamani, sisi tuliokoka hatuziki sisi. Oh, hatutakuzika, hatutakuzika. Si mniache hapo juu muone.
Inayotutisha kwa sababu ya dini ikuondoke kwa jina la Yesu. Mimi nakuahidi ukifa kabla yangu tutakuzika, na mimi najua nikifa utanizika. Kwa hiyo wasiwasi ya kuzikwa isiwatese hata siku moja. Kwa hiyo dini zilitesa sana watu, na mpaka leo dini zinatesa sana watu. Hili la mazingira ya ugenini, kwa mfano mimi ni mishonari, niko hapa, mimi nimekuja katika eneo hili ambalo sio eneo la watu wa kwangu, lakini ninawapenda watu wa jamii hii ya Wakibosho kuliko ninavyoweza kujieleza. Ninawapenda kwa moyo wangu. Kwa hiyo kuna watu ambao unakwenda mahali si kwako, lakini unakaa pale na kanisa la Mungu linasimama. Giza nene na ushetani, kanisa la Efeso. Katika nyakati zetu kuna giza nene, kuna mambo yanayotendeka katika jamii zetu ambayo ni mabaya sana sana sana, lakini wewe umesimama. Kama binti uko hapa umesimama. Najua mabinti mnapita katika vita nyingi, vijana wa kiume wadogo mnapita katika changamoto nyingi, kwa sababu mnawaona wenzenu wanavyofanya, lakini nyie mnafungia macho hayo mambo, mnasema mimi napenya, napita na Yesu wangu. Mungu awabariki sana. Kanisa lingine ni kanisa la majaribu na mapito yanayotesa sana, kanisa la Filipi. Tutaliangalia hilo siku ya leo. Na kanisa la mwisho ambalo nafikiri analifundisha leo, alianza leo, ni kanisa lililokuwa Athens, Ugiriki. Mazingira ya kisasa na maendeleo ya kisasa mno, ndio kitu alikuwa anafundisha leo, lakini mimi nimesema ninapita tu, ninaruka. Kwa hiyo kanisa la Antiokia, tuliona ya kwamba lilikuwa na sababu ya hali ya kanisa lilivyo leo. Hili kanisa la Antiokia walikuwa na hali ya kucompromise, kufanya mambo au niseme kuacha kuishi sawasawa na inavyostahili. Wamekubaliana na hali, wamepigwa vita mpaka wamekubaliana na vita. Alikuwa anaelezea mambo mbalimbali, akawa anaeleza wakati mwingine tunaenda kuomba kibali cha mkutano, unanyimwa na Mungu ameshakwambia ufanye mkutano. Mapingamizi mazito, mambo ambayo tunakutana nayo katika maisha. Lakini katika kitabu hiki cha Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 8 unasema utakuwa shahidi. Wewe ni mshuhuda wa Yesu Kristo. Wewe ni shahidi wa mambo ambayo Mungu anafanya. Maisha yako wewe yamebadilishwa. Kuna watu tulikuwa waovu mno, lakini leo tumeokoka, tunampenda Yesu. Kwa hiyo wewe ni mmoja wapo, wewe una ushuhuda wako wa maisha yako unayajua. Wewe ni shahidi. Huyu baba alitufundisha akasema hivi, kama utakataa kutii Matendo ya Mitume 1:8 utakumbana na Matendo ya Mitume 8:1. Inasemaje? Siku ile kukatukia adha kuu ya kanisa lililokuwa katika Yerusalemu, wote wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria, isipokuwa hao mitume. Watu wataua wakamzika Stefano, wakamfanyia maombolezo makuu. Sauli akaliharibu kanisa, akiingia kila nyumba na kuwaburuta wanaume na wanawake na kuwatupa gerezani. Kanisa lilipigwa kweli. Baba huyu alikuwa anafundisha, anasema usipotii Matendo ya Mitume 1:8 utajikuta umeanguka kwenye Matendo 8:1. Hiyo si rahisi kukumbuka. 1:8, 8:1. Nawapa summary tu, nitahubiri usijali. Kwa hiyo siku ya tatu ambayo ni juzi nafikiri, tuliangalia kanisa la Efeso na akasema kwamba labda kabla sijaenda kanisa la Efeso niseme point chache alizosema hapo. Sema ili kanisa la Antiokia hawakubweteka au niseme waliomba maombi. Okay, alikuwa anaeleza akawa anasema hivi, Maombi. Unajua wakati ambapo vita ilikuwa inatokea, wanapigwa, wanateswa, wanakamatwa, wanafungwa, kanisa lilikuwa linaomba. Sawa eh? Kwa hiyo akawa anasema hawakubweteka, waliomba. Akasema hivi, hakuna kitu kinachoitwa maombi ya siku 3, maombi ya siku 21, maombi ya siku 40. Leo asubuhi tulikuwa tunacheka na baba chumbani, kama namwambia baba, sasa nani? Pause. Maombi ya siku 21 unatakiwa uombe mpaka upate breakthrough. Sidhani kama mmenisikia. Hakuna kitu kinachoitwa maombi ya siku 40. Ukisikia Yesu alifunga na kuomba siku 40, hakukuwa na breakthrough katika siku ya 10. Akaendelea mpaka siku ya 20, hakukuwepo na breakthrough. Mpaka siku ya 35, hakukuwepo na breakthrough. Mpaka siku ya 40 ndio alipopata kibali cha kimungu akakatisha maombi. Kuna watu wachache wamelipata, wengine mmenielewa. Kama unachukua maombi ya siku moja ukapata breakthrough baada ya jioni, umefunga kuanzia asubuhi, unamwomba Mungu kitu, by jioni ukaanza moyo wako ukaanza kusikia kwamba Mungu ametenda, sasa unaweza kuacha. Lakini ukaona haijapita, nenda siku ya pili, haijapenya, nenda siku ya tatu, nenda siku ya 4, nenda siku ya 5, siku 21, siku 30, mpaka mume wangu akawahi kufunga siku 100. Nilisema, oh, baba wewe utaenda uendi, kitambi kiko pale pale, hapungui. Afanya nikasema, Yesu wangu, siku 100. Akija jioni nikauji, wakati mwingine avuke anywe tu maji, yeui. Siku 100 alikuwa anaomba kitu kizito, na Mungu alitenda mpaka tukashangaa. Mchungaji wetu kiongozi wa kanisa anasema hakuna maombi ya siku 40, omba mpaka upate breakthrough. Unajua mimi ndio mpenyo. Unajua ndio nimegundua nikasema, utagundua hata kitabu cha Daniel wanasema hivi, majibu, kumbe majibu yalishatoka. Sawa eh? Labda alipoomba tu Danieli majibu yalitoka, lakini hakukuwepo na mpenyo. Akaomba siku ngapi? 21. Baada ya siku 21 ndio mpenyo ulitokea. Haleluya. Yesu ni mwema. Kwa hiyo usimwekee, pointi nyingine aliyosema hapo ni kwamba usimwekee Mungu mipaka, omba mpaka kitu kitokee. Mtafutie Mungu kwa kazi ya utume. Hawakusifu kumtoa Paulo the best kwa kanisa. Okay, amefundisha mambo mengine. Labda nizungumzie hicho tu cha maombi. Nikamkumbusha baba asubuhi, nikamwambia baba, zamani Prudence binti yangu anaitwa Zoe, akiwa mdogo, akiwa anasoma shule ya St. Dorcas, aliniandikia barua. Alafu pale mwisho akaniandikia push. Nikamwambia push ni nini? Akasema pray until something happens. Umeona hiyo English? Omba mpaka kitu kifanye nini? Kitokee. Nikakumbuka hii push naichukua. Hii push sasa nitaifanyia kazi. Akatufundisha akasema, sasa jana akawa anafundisha kanisa la Efeso, ndio lile kanisa ambalo amefundisha sana mambo ya kuvaa silaha za Roho, umeelewa eh? Ni pale ndipo kulikuwa kuna vita sana. Akawa anasema yule baba anafundisha, anasema ni muhimu kufahamu kiwango cha vita vyako na mapingamizi yaliyoko katika eneo lako. Yaani kila mtu, hata kwenye ndoa yako, hata iwe kazini, iwe nyumbani, kuna roho za mashetani ambazo zimetumwa kukupinga. Tunaziita vita vya kiroho. Kwa hiyo unatakiwa kujua uombeje, how do you push. Nikakumbuka hata sisi wamama tunapokwenda kujifungua, manesi huwa wanatupangia mahesabu, anakuangalia tu namna fulani, kwambia sasa push. Kuna saa kwambia ngoja ngoja, sasa push, lakini tuna push mpaka katoto kanazaliwa. Haleluya. Kwa hiyo kuna namna ambayo lazima ujifunze kuomba, kupush kama mama anayezaa mtoto, anayeleta mtoto duniani, Daniel Susuma, naomba usimame baba. Amekuwa na somo analotamani kufundisha siku ya Jumamosi na Jumapili, na anaongea na Wakristo wachanga. Lakini ngoja nikwambie, hata mimi ni Mkristo mchanga. Kwa hiyo unapopata nafasi kidogo ya kuingia kwenye darasa lake, usijisifu, usiseme mimi nimeokoka zamani. Lakini naongea na wale ambao umeokoka chini ya mwaka, na kuomba, ongea naye baada ya ibada leo. Unaweza kukaa baba, mpange, njoo ufundishwe nini maana ya kuomba. Unaombaje? Kwa sababu mimi mhubiri nikisimama hapa nakwambia push push ndo nini sasa? Yeye atakufundisha, atakwambia huwa tunafanya hivi, atakufundisha labda tunapiga magoti, labda tunafunga na kuomba, tunajinyima chakula. Kuna aina mbalimbali za mifungo. Kuna mifungo inaitwa mifungo ya Daniel, mifungo ya Esther, mifungo ya siku 3, mifungo ya siku 21, mifungo ndio hiyo sasa. Mchungaji amekuja ameharibu yote, amesema hakuna, ni kuomba mpaka umeona kitu kimefanya nini, kimetokea. Endapo utafunga, kwa mfano kanisa letu la TG kwetu sisi wote, nikiwakumbusha, huwa tunafunga na kuomba kila Ijumaa. Kule nilikotoka mimi nilianziaga EAGT. Tulikuwa tunafunga Alhamisi kwa ajili ya Injili na Ijumaa kwa ajili yako binafsi. Niwaambie ukweli wapendwa wangu, maombi ya kufunga na kuomba mimi hapa ndio yaliyonitoa kwenye shida nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Na maombi ya kufunga na kuomba ni dawa. Muhammad, huyu Mtume Muhammad wanamuita sallallahu alaihi wasallam, kitu gani refu refu mimi siwezi. Huyo aliwafundisha waumini wa dini yake kufunga, sio tu kwa sababu ya ibada, ili watakase. Unapofunga unafanya kitu kinachoitwa detoxification. Detoxification maana yake kuondoa sumu mwilini. Kufunga ni tiba mojawapo wanayoitumia kutibu kansa. Wanasema unapofunga kama una kansa, ile kansa inakosa chakula, kwa hiyo ina shrink. Kwa hiyo nimekuambia, nimejitetea sana hapa mbele yako kwamba funga kwa gharama yoyote, kwa ajili ya afya yako na kwa ajili ya kujinyenyekeza. Okay, kwa nini wakati mwingine tunafunga? Tunafunga chakula, si ndio eh? Kuanzia asubuhi saa 12 hauli kitu mpaka jioni labda saa 12 au saa 1. Una switch off hii button ya mwili, unakuwa umeinyima, una switch on button ya kiroho. Wangapi mmenielewa? Mmenipata? Asante. Kwa hiyo siku hiyo unakuwa alert, unakuwa makini kiroho, roho yako inakuwa na nguvu zaidi. Hata siku hiyo ukinena kwa lugha, unaweza kushangaa unanena kwa lugha na upako usiokuwa wa kawaida. Siku umefunga. Akafundishwa baba akasema kuna vita na sio vita ya kitoto. Tufungue kitabu cha Matendo 19 tusome pale. Alisoma mstari wa kwanza, asoma mstari wa kwanza mpaka wa 7. Ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Wakauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba. Na hapa anamaanisha kwamba mstari wa 6 niruke. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na